Naam, tusalie na jambo hilo la mswada wa fedha la mwaka wa 2024, ambapo huku chama cha upinzani ODM kupitia katibu wake ambaye ni seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kikiwaandikia wanachama wake wa bunge kuhakikisha kuwa wanaahirisha shughuli zao zote ili kuhudhuria vikao vya kuwasilisha ama kuwasilishwa kwa mswada huo katika bunge la kitaifa Jumanne. Basi mbunge wa Bumula Wamboka Wanami ameshikilia kuwa atahudhuria vikao vya bunge hilo ili kuangusha mswada huo. Mbunge huyo ODM alizungumza eneo bunge lake Jumamosi ya leo na kusema kwamba analitilia doa swala hilo la mswada 2024, akisema ni mzigo mzito kwa Wakenya, kwani unapendekeza kuanzishwa kwa ushuru mkubwa licha ya ushuru unaotozwa Wakenya kwa sasa, jambo ambalo limesababisha gharama ya maisha kuwa juu. Mbali na hayo, Wanami ameahidi maendeleo kwa wakazi wa eneo lake la Bumula, akisema kwamba ataboresha sekta ya elimu pamoja na sekta ya miundombinu hasa katika masuala ya barabara.
Nasema transportation wameweka tax itaenda juu, sukari itaenda juu. Hata hii construction tunafanya sasa, wewe ukitaka kujenga nyumba, coal imeenda juu, simiti sasa itakuwa 1400, 1500 kwa mambo ya ushuru. Sasa mmesikia, ukiwa na gari wewe ulilipa ushuru ukinunua gari ukaingiza Kenya, kila mwaka wewe unalipia ushuru. Hiyo yote inaitwa nini? Tax. Maneno ya kupandisha ushuru, Wamboka aseme no ama yes. Haya, beba mkono wale wanasema sema tax.